Vimacho na zake lips kumpata so rahisi, yani kama Mungu kanibariki mimi kanibali, badala ya hii Egypt ukatufanya marafiki. Ona sasa penzi liko lit, ona halisi, yani kama nimeokota dodo chini ya mpela, nimeokota dodo asiambiliki hata kidogo.
Yes, of course, yeye anaitwa Jay Melody all the way from 225. Hapa ni Gossip Trending Media, by the way, hapa ni Celebs bwana, kutokea kwa mkatili Jay Melody once again. Amekuwa ni mtu ambaye amefanya vizuri kinoma noma 2024. Of course bana, ameachia album yake ambayo inaitwa Celebs na ngoma hiyo inapatikana, ngoma inaitwa Wa Peke Yangu, of course. Inapatikana kwenye Celebs, ni ngoma ambayo ni kali kinoma noma. Shout out kwa Jay Melody, mtu ambaye amekuwa akifanya mwaka 2024 kuwa mwaka wenye blessing kinoma. All the way bana, amefanya mambo mengi kinoma noma. Jay Melody this year bwana, usimkaukaje ukamkataa ni wewe tu, kwa sababu amefanya mengi kinoma noma kwenye game ya Bongo Flava mwaka 2024. So that is kwenye Gossip Trending Media tunapita na Jay Melody bwana, katika track zake zote ambazo yeye bwana zimekatisha katika, of course, kwenye sikio lako 2024 ni ngoma nyingi kinoma noma. Nitakutajia ngoma ambazo zimepatikana kwenye album yake ya Celebs. Of course kuna ngoma kama Wa Peke Yangu, yes bana, kuna ngoma kama Wa Peke Yangu, kuna ngoma kama Forever, of course kuna ngoma inaitwa Nahoza, kuna ngoma inaitwa Usiniache. Yes bana, hiyo ameimba na Fina, lakini ameimba kuna ngoma inaitwa Watu. Of course kuna ngoma inaitwa Unanimaliza, ngoma inaitwa Diamond, ngoma inaitwa 18, ngoma inaitwa Sielewi, na kuna ngoma inaitwa Sio Sawa, lakini kuna ngoma inaitwa Katika. Yes bana, lakini kuna nyingine inaitwa Siawezi huko 14 track 24, track ya 14 bana, 14 inaitwa Superstar. So kutoka kwa Jay Melody bana, mwaka 2024 amefanya mengi kinoma na style. Congratulations for this year. Yale bana amechia madude mengi kinoma noma, na this time around ngoma yake ambayo ipo Genius 6 amepewa shavu na producer ambaye amefanya ngoma kale kinoma, na all the way toka Jay Melody anakuwa James anaingia kwenye game ya Bongo Flava. Yes bana, alikuwa kwenye combination moja kali sana all the way from Tanzania 225. Ngoma hiyo inaitwa Nitasema, of course, na kuna nyingine ambayo ipo right now inaitwa Far Away. Yale bana, ngoma hizo bana zimetengenezwa na Jay, of course imetengenezwa na Genius 6 kutokea pale Unyamwezini kabisa. So Jay Melody this year bana, kwa mafanikio sana kwake na amefanya mengi kinoma noma, na wimbo wake ambao unatamba kwenye digital platform ya Boomplay, of course umempa views nyingi, of course watazamaji wengi sana wamempatia mkwanja, of course dollars USD bana, dollars nyingi nini nakupenda, of course mwimbo ambao aliufanya mwaka 2022 umekuwa mwaka ngoma moja kali sana kutokea kwake. So shout out nyingi sana zimfikie Jay Melody, of course amefanikiwa kufanya ngoma na all icon from Tanzania, upo mtaje Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na uwezo wake ulivyokuwa mkubwa. Yes, of course alibakia kupiga naye ngoma sasa ni Harmonize, na tuliona before kwamba wana moja mbili tatu wanaweza kufanya ngoma, lakini alifunguka Jay Melody kwamba yes bana, ile ngoma au ile kazi ilikuwa ni ya DJ7. So DJ7 hakuwa na information yoyote kwamba Jay Melody anaweza kukaa kwenye ile ngoma, so misunderstanding ambazo zisababisha kutokutokea kwa ngoma hiyo, lakini Diamond Platnumz waliweza kufanya ngoma pamoja. Of course hata Alikiba of course wamefanya ngoma, ngoma hiyo ipo around, of course this time bwana haina hata wiki, inapatikana kwenye digital platform zote za kwenye Gossip Trending. Tumepita na Jay Melody J once again. Yes bana, kimbilio, yes bana, na wadada kutoka hapa 225. You can call me your favorite boy all the way from Gossip Trending Media. Yo, keep mining, subscribing YouTube channel za kwanza kuzipata update before we going far away. We close to the world. Mataarifa ni mengi kinoma noma, of course kutoka hapa Tanzania na close the world, because natumia natamani kufahamu story ya Tanzania na masuperstar ambao wanapatikana icon from Tanzania anywhere across the world. We cross the world. Yes bana, kuwa karibu na sisi because taarifa ni nyingi kinoma noma kutoka hapa nyumbani Tanzania. Yes bwana, mwaka 2024 ndo hivyo unaelekea katika ikoni Agosti inaelekea September. Kisha bwana fanya michongo yako inakaa poa kabisa. Make sure unatafuta do so as you can enjoy, because without dough you cannot enjoy this life. Oh, you can call Chris Junior, the one and only greatest of the whole my corner. Yes bana, kipenzi kutokea mtaani, the street love boy show.